Nyamaza, lakini nikisikia upumbavu imeongelelewa nataka niongee, sababu huwezi kutuambia eti human right is A or B. Hapa nyinyi wote wale mko hapa saa hii akisako sikiunjumiwa utalia, lakini saa hii unataka kuja hapa kuongea upumbavu, kucelebrate eti watu wameshikwa, ati wafungiwe huko. That is bullshit. Yes, na nyinyi sijui mwacheka nini mkiambiwa upumbavu. Sababu mimi nashindwa, unaweza mtu akwambie eti mtu anastahili, na hiyo ndio una celebrate. Tunde mara ngapi hapa, mara ngapi? Mimi sitishwi na wale wanadefend Ruto and I will speak. Na kitu ile nasema hapa, ile kitu nasema hapa, hawa unasikia wakiongea hapa, siku ingine walikuwa Central, mimi nikiwa Mombasa wameshindwa kujitoa, wananitafuta niwatoe. Na saa hii wana celebrate mwingine amefungiwa Tanzania. Wamefungwa, wamewekwa hapa Central, wameshindwa kujitoa. Mimi nikiwa Mombasa ndio wanapigia nikawatoe. And then they are busy here celebrating eti some people are under custody, ati na wanastahili kusema haki ifanyike. Sasa wanataka kusema Ruto anastahili afinye. Tumepata habari ya kwamba yeye ndiye anapiga simu huko watu wafungiwe, na sisi tunasema Kenya ni kwetu. Tunasema hapa Kenya ni kwetu, na sasa kama anataka kwenda kuwa rais wa Tanzania, Ruto aende akawe rais wa Tanzania, sababu hata haya mambo mnakemea Suluhu sana. Suluhu anapigiwa simu, anaambiwa fanya hivi na anafanya. Si ni rais mwenzake amesema. Kwa hivyo kitu tunasema ni hivi, mimi sitaki kusema mambo ya watu kuchosea eti fanyeni hivi, sijui mulete uhasama kati ya Watanzania na Wakenya. Tanzania ni ndugu zetu, Kenya ni ndugu zao. Kitu ile sisi tunaomba, mimi kama mama, sababu Mama Suluhu ni mama kama mimi, kile ninaomba ni mama awache kusikiza watu ambao wanampigia simu za kumpotosa, awachilie watu wakuje na tumaintain uhusiano nzuri kati ya Tanzania. Sababu kuna hiyo ati tuanze kuchoseana hapa eti kama kuna Watanzania tuwafanyie. Hapana. Mimi ninaomba amani indumu kati ya Tanzania na Kenya. Na Mama Suluhu, na kuomba wewe ndio mama wa kwanza East Africa tumepata kama rais ambaye ulipata kupitia njia ambayo Mungu alileta mwenyewe. Hii ndio wakati wako ya kwanza unaenda kupigiwa kura ya kwanza kama mama kupitia ndebe, na kuomba ukuwe mama. Mama ana mtoto wa tumbo wala wa mgongo. Ukidumisha kuwa mama mzuri, Watanzania watakupigia kura. Kitu ingine na kuomba Mama Suluhu, wacha uoga. Kile unafaa kuondoa ni uoga, kuona kwamba wengine wakija watakushinda. Fanya kazi yako vile umekuwa ukifanya na utimize maendeleo yale unastahili kufanya Tanzania, na Watanzania watakuchagua. Lakini usisikize watu ambao wanakupea ushauri ambao utakupotoza ukose kuchaguliwa tena. Maana unapofanya mambo mabaya ambayo hayafai, utakuwa umetukatishia sisi wanawake wote ulimwenguni. Kila mtu akisikia uongozi wa mama anasema, simuliona vile Suluhu alifanya. Kwa hivyo Mama Suluhu, na kuomba kama mama ufanye mambo yale yanastahili ili usiharibu jina ya kina mama wote ulimwenguni. Maana wewe ndio utakuwa Point of reference. Wakati mama amesimama akiomba kura, wanasema si tulikuwa na Samia Suluhu hapa Tanzania, alifanya nini? 1 2 3. Watakuwa wanaenda na rekodi yako. Mimi nakushauri kama mama mwenzangu, ufanye mambo yale yatakupatia CV ambayo itawacha legacy. Usipotozwe na watu ambao ni wapumbavu. Asanteni sana.